Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa juhudi za makusudi zimechukuliwa na serikali anayoiongoza katika kuziba mianya ya wizi wa fedha za serikali. Amesema kuwa hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu wanataka fedha za serikali ziingie katika mfuko wa serikali ziweze kuwasaidia watu wengi badala ya wachache. Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo hii leo wakati alipokuwa akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi wote baada ya sala ya Ijumaa huko Masjid Mahfudh uliopo Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Na hatua tulizochukua kama serikali. Kulikuwa kuna tabia ya watu kuchukua fedha za serikali kwa wizi. Mianya ile nimeifunga, na nimeifunga kwa sababu tunataka fedha zile ziingie katika mfuko wa serikali ziwafaidishe wengi badala ya watu wachache. Kwa hivyo kuna kundi ambalo hatua zetu hizi tulizochukua zimewaathiri, wanapiga kelele sana. Katika hilo siwezi kusimama hapa nikaomba radhi kwa sababu nitaendelea. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba fedha zinazopatikana zinazotakiwa kuingia serikalini zinaingia serikalini. Kuna watu vijijini huko hawana maji ya kunywa. Watoto wetu wanasoma madarasa, darasa linalotakiwa watoto 45 sasa hivi wako 200. Barabara zetu za vijijini hazipitiki. Fedha zinatoka wapi za kufanya mambo hayo? Lazima tusimamie mapato ya serikali.
Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kwamba swala la kupambana na vitendo viovu katika jamii yakiwemo udhalilishaji wa wanawake na watoto pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya yanapaswa kupigwa vita kwa ushirikiano wa pamoja ili jamii iendelee kukaa katika mafundisho ya dini.
Iwe ni dhamira yetu kwa sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapambana na vitendo viovu katika jamii zetu. Moja kubwa lilikuwa udhalilishaji. Yako mengine, madawa ya kulevya nayo yana athari kubwa katika jamii zetu. Kwa pamoja tuyapambane na madhila haya ili jamii yetu iwe ni jamii inayokaa katika mafundisho ya dini yetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah tutaweza kufanikiwa.
Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa kutokea kwa janga la Uviko 19 ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, kwani halikuathiri afya za watu pekee bali kwa kiwango kikubwa limeathiri uchumi wa taifa. Amesema kuwa janga hilo liliposhamiri, nchi nyingi duniani zilifunga mipaka yao na kupelekea uzalishaji kushuka, ambapo kwa sasa bidhaa hizo zinapanda bei sambamba na gharama za uzalishaji nazo kuongezeka. Hivyo amewataka wananchi kuwa na uvumilivu kwani hali hiyo itaisha.
Janga hili halikuathiri afya za watu peke yake, kwa kiwango kikubwa limeathiri uchumi wa mataifa. Leo tunapozungumza, wakati sisi tulikuwa hatujaifunga nchi, kwa maana ya kwamba ile wanaoita lockdown hapa Tanzania haikuwepo, lakini nchi nyingi duniani walikuwa na lockdown. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake uzalishaji ulishuka sana. Wenzetu wazalishaji wakubwa wa kila kitu wa China waliacha kuzalisha kwa kipindi fulani, na kipindi kirefu, si kifupi, zaidi ya mwaka. Matokeo yake uzalishaji ukapungua. Watu walikuwa wanalima sana, kwa mfano michele, unga na nini, huko kuna bidhaa hizo zinapotoka, walipunguza kulima. Sasa hivi bidhaa zile zimepanda bei.